Changamoto ambayo ipo sana kwenye nchi hii ni tatizo la utawala wa sheria. Ni tatizo kubwa kweli kweli. Kwa hiyo inaweza ikawa ni kitu ambacho kina sapoti kitakachofanyika tarehe 9 tarehe 10, haya maandamano ya amani, kushinikiza upatikanaji na utawala wa sheria nchini. Kwa sababu kwa kweli ninapojaribu kuangalia trend ya masuala yanayoendelea nikijaribu kuhusianisha na mada ya leo, tupo kwenye hali mbaya kweli kweli. Mtu tu anafikiria, anaamka usiku usingizini, anaona makazi ya watu ni sehemu sahihi ya yeye kupata mapato, kujenga hoteli na kufanya wawekezaji wajazane pale na kuwafukuza wananchi kwenye maeneo yao. Na kwa sababu tumeshazungumza kwa muda mrefu sana kuhusiana na haya masuala, nadhani leo tujikite sana sana kwa yanayoendelea. Na bahati nzuri naona watu wengi hapa, naona watu wengi kutokea Ngorongoro, Loliondo na sehemu zingine ambao wanaweza baadaye kupanda na kueleza vizuri matukio yanayotokea. Mimi nieleze kwa ufupi kwamba kama ulivyosema dada Maria, tangu utangulizi ulipoanza kuzungumza, ulizungumza kwamba masuala haya yalipoanza tu yalianza na alipoanza Rais Samia. Yaani hakuficha kucha, alipochukua tu madaraka na kutoa speech yake ya kwanza madarakani baada ya siku 19 baada ya kifo cha Magufuli, alisema kwamba kule Ngorongoro kumeharibika na nyie mtajua namna ya kufanya kama ni kuondoa watu. Na baada ya hapo Ngorongoro imekuwa ni giza, imekuwa ni matukio ya ajabu, watu wame be suffocated, wamenyimwa kila kitu. Hajaishia hapo, kuna kauli kama nne za Rais Samia. Aliendelea siku nyingine kusema kwamba nadhani kuna haja ya kuwaondoa watu kule. Siku nyingine akazungumza akasema kwamba anawaambia watetezi wa haki za binadamu wale THRDC kwamba sisi tunahangaika kulinda urithi wa dunia, nyie mnakwenda kuwatetea waharibifu. Sio kwamba ni wenye ardhi yao wanaoishi kule tangu miaka ya zamani, anasema kwamba ni waharibifu wa mazingira. Kwa hiyo anaona kutetewa na watu kama THRDC wanadhani kwamba ni kuwatetea waharibifu. Haijaishia hapo. Nadhani nilikuwa najaribu kuangalia alihojua huko niyo nadhani Marekani, gazeti moja la New Yorker, akahojiwa akasema wakati fulani pia hawanitendei kama rais wa nchi. Kuna kipindi naachwa kwenye majani naogopa, lakini kuna siku niliachwa na Masai kidogo nizimie. Huyo ni Rais Samia na perception dhidi ya Wamasai. Tuliona kwenye Royal Tour, wakati Royal Tour ilianzia Zanzibar ikaenda sehemu mbalimbali, ilipofika Ngorongoro tukaona ni dhahiri kuna chuki fulani dhidi ya a community. Nadhani tunamkumbuka yule Peter alipokuwa ana describe Maasai community akasema ni is a primitive tribe ambayo bado inashikilia masuala ya zamani. Na Samia akasema ni kweli, ni watu wapya waliokuja nchini tangu karne ya 17 kutokea Kerio Valley, ambayo hata karne ya 17 ni mbali sana kama ni kweli, japokuwa sio kweli. Na wakaanza kutubatiza na majina ya hovyo, wakaanza kufanya spinning na waandishi wa habari wale kina Kitenge, kina Balile na wengine, na ile kwamba fisi anapotaka kuwala watoto wake lazima kwanza waambie kwamba mna harufu ya minofu ya mbuzi, kuwape majina mabaya. Kwa hiyo watu wa Ngorongoro wakasema ni maskini, inabidi tuondoe, sio wastaarabu, tuende kuwastaarabisha nchi ya Ngorongoro. Mara fulani wakasema hawajasoma, wanasema vitu vingi sana. Lakini kama ni hivyo ndio kuwaondoa kwenye maeneo yao. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunapozungumza, hakuna chochote kinachoendelea Ngorongoro tangu 2021. Hakuna miradi, hakuna huduma za kijamii, jamii wanaendelea na mateso, wanaishi kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Na nadhani tunaendelea juzi tu ile sakata baada ya kushughulika na wale waandishi wahuni Walichofanya, wameenda kukamata karibu kijiji kizima na bado jamii ina resist. Kwa upande wa Loliondo, nadhani watakuja kuelezea vizuri watu wa Loliondo. Tunakumbuka kilichotokea mwaka jana tu, kwa sababu pia inaonekana rais baada ya kwenda, tuliona mwezi wa pili ameenda United Arab Emirates, ameenda huko. Alafu siku chache zilizofuata jamii ikavamiwa na bunduki. Ukiangalia watu wengi wamepigwa risasi zaidi ya 31, watu 27 wakapewa kesi ya mauaji, watu zaidi ya 2000 wakimbilia nchi jirani ya Kenya kama wakimbizi. Na kwenye matukio hayo kuna watu wamepotea. Na ukisoma ripoti ya Human Rights Watch kuna madai ya wanawake kubakwa na vitu vingine kama hayo. Ardhi tu imeporwa bila kufuata utaratibu, na nadhani ni kwa sababu ya uwindaji. Dada Maria, bado nasikika?
Ndio, nasikika, endelea.
Okay, asante. Kwa hiyo na nimeshaeleza mara kibao hapa kwamba ni kwa sababu ya kumpa ile ardhi kwa wale wawindaji wa Kiarabu wa Dubai ambao wanajishughulisha na masuala ya uwindaji katika eneo la Loliondo. Na kwa data za serikali yenyewe nishaeleza mara kibao kwamba serikali yenyewe imewahi kufanya ile ripoti yake ya Warioba, ikasema walichukua ile eneo kwa njia ya rushwa na wananufaika wao wenyewe na kupangisha eneo lile kuwapa wawindaji wengine bila serikali kupata mapato. Kwa hiyo yule mwindaji anayewinda kule anaweza pia akakodisha. Kwa hiyo wanaonufaika ni watu wanaohongwa tu. Kwa hiyo ni syndicate kubwa, na Kigwangalla alikuja kurudia vizuri sana kwamba kinachoendelea ni rushwa. Kwa hiyo watu wa Loliondo wameendelea kuteswa mateso makubwa sana, na nishawahi kueleza pia kwamba katika Wamasai wote ambao mimi nimewafahamu wa Tanzania na wafahamu wote, ni Wamasai wa Loliondo ni wamepiga hatua kubwa kuliko ambao ninawafahamu hapa Tanzania kwa kuboresha aina yao ya ufugaji, kujishughulisha na kazi na maendeleo makubwa, lakini leo wamekuwa maskini wa kutupwa kwa sababu ya hii serikali kutaifisha mifugo. Sasa kilichotokea ni kwamba wameenda kupinga kufungua kesi kadhaa mahakamani. Kwa ujumla wamefungua kesi 8 ndani ya nchi na nje ya nchi, na baadhi ya kesi zimetoka. Moja, wamepinga tangazo la waziri wa maliasili na utalii kutangaza eneo lao kuwa pori tengefu, na wakashinda. Mahakama ikasema ni kweli waziri hakufuata utaratibu. Lakini pia wakapinga tangazo la rais ambalo limetangaza eneo lile lile kama pori la akiba, na mahakama ikasimamisha tangazo hilo, yani ikaweka stop order lisitumike tena kuwatesa wananchi mpaka uamuzi utakapoamuliwa, na kesi bado inaendelea mahakamani mpaka sasa. Sasa mbali na maamuzi haya ya mahakama, kwa lugha nyingine ni kwamba hakuna chochote kinachowazuia wananchi sasa wa Loliondo kutumia ardhi yao kwa sababu GN ya waziri imekufa na GN ya rais imesimamishwa. Kilichobaki ni kwamba ni ardhi ya vijiji. Mbali na hilo sasa katazo la mahakama ama zuio, serikali imeendelea kushikilia mifugo ya watu, inawakamata wananchi. Leo tu, siku ya leo kulikuwa na wananchi walishapelekwa mahakamani wanaendelea na kesi, na Jumatatu kulikuwa na mifugo walikamatwa na kupelekwa mahakamani kwenda kutaka kutaifishwa na kuuzwa kwa kulishwa kwenye eneo ambalo tayari mahakama imeweka zuio. Kwamba sasa wanakwepa kusema Pololeti, wanasema Loliondo. Na kama ni Loliondo, nchi nzima kulikuwa na game controlled area 49 ikiwemo Loliondo, karibia Longido nzima, nusu ya Simanjiro, karibia nusu ya Monduli, all the Maasai land ilikuwa ni game controlled area, lakini haikatazi watu kuishi. Kwa lugha hiyo, Jumatatu ile kati ya majibizano kwenye mawakili walisema kwamba unawakamata watu kwa sheria gani? Unataka kuuza mifugo kwa sheria gani? Na kama unataka kusema ni Loliondo, anza kumkamata hakimu, amkamata DC na watu wote waliopo kwenye sehemu zote, kama unataka kusema kwamba Loliondo inakatazwa. Kwa hiyo wamebanwa mpaka wameondoa kesi. Sasa nataka kuja kwenye hii hoja kwamba kwa nini Mwabukusi alikuwa anazungumza hapa kwamba mifugo wanaswagwa, wanakamatwa Serengeti. Walijua kwamba hawatoboi kwenye mahakama za Arusha na Loliondo kwa sababu hawana sababu zozote za kisheria kuwashikilia watu ama mifugo. Wakienda mahakamani kutaka kuuza hawatoboi kwa sababu hakuna sheria inayowaruhusu kufanya hivyo. Wakasema njia nyingine ya kufanya ni kwamba changamoto iliyopo ni ufugaji. Hawa watu wana mifugo na adui yao namba moja ni mifugo, kwa sababu wanaona wakiondoa ufugaji na watu wakawa maskini hawana mifugo, ile ardhi haitakuwa tena na shida. Ile jamaa atawinda vizuri, anaona mifugo ndio changamoto kubwa. Wakaanza kuswaga mifugo kutoka eneo lile kupeleka Serengeti. Kwa hiyo wanawakuta watu wanachunga, labda kama ni vijana wadogo wadogo au wawili, wanakuja kuswaga na silaha wanapeleka ndani ya Serengeti ili kwenda kuuza na kutaifisha. Sasa walichofanya siku ile, mifugo walikamatwa nadhani tarehe 25, wakapeleka Serengeti. Wenye mifugo wakafuata, wakanyuma kuingia, nadhani kwenye hifadhi unaingia kwa kibali. Kwa hiyo wakaenda wakaingia, wakalipia, wakaenda kuona mifugo wao. Kwa hiyo wakajifanya wanajadiliana. Walichofanya wameenda kimya kimya. Huwa wanapelekaga kesi mahakama iliyopo Mugumu, mahakama ya wilaya ya Serengeti. Walichofanya wakakwepa, watu wameenda Serengeti kutafuta kama wamepeleka kesi huko, wakaenda Musoma ili kujaribu kufanya wananchi wasijue wamepeleka wapi. Kwa hiyo kesi imepelekwa kimya kimya kwa ujanja ujanja na uhuni, wakapata oda siku hiyo hiyo, dalali akateuliwa siku hiyo hiyo, wakaanza kutangaza na mifugo wakauzwa. Kwa hiyo wananchi wakakimbia mahakamani, wakadhani, wakafahamu sasa kwamba na walikuwa wanawasiliana na wananchi wenye mifugo. Wakaenda wakasema hii ni mali isiyokuwa na mmiliki, imekutwa inazagaazagaa hifadhini, kwa hiyo tunataka kuuza kama mali isiyokuwa na mmiliki. Hakimu na yeye akatoa oda mifugo kuuzwa, na wakaenda kuuza. Kabla ya kuuzwa, wananchi waliomba revision, marejeo ya kimahakama, kuangalia uhalali wa mahakama ya hakimu mkazi wa Mugumu wa Musoma kutoa oda ya kuuza mifugo. Na baada ya hapo wakafanikiwa mahakama kuu, mahakama ikatoa stop order kwamba mifugo haziuzwi mpaka kesi ikamilike. Wali ignore na kuendelea kuuza mifugo wote 1300. Jamii kama familia zaidi ya karibia familia zaidi ya sita tunapozungumza wamebaki maskini wa kutupwa kwa sababu ya makusudi na uhuni unaofanywa na watu wa serikali. Lakini kwa lugha nyingine naweza kusema hata kushirikiana na mahakama, kwa sababu kuna sheria ambayo imeweka bayana taratibu za kushughulikia mali isiyokuwa na mmiliki, na sheria inasema wazi, unapopeleka lazima kwanza utoe summons ili mwenye uhusika au notice ajitokeze, kama labda unaweza kutoa siku 3 au 4. Ukishatoa au hata wiki kadhaa, kama hajajitokeza, sheria inasema kwanza ni miezi 6, isipokuwa mali ambayo inaharibika haraka sana, na mifugo sio nyanya ambayo unasema kwamba itaharibika kama haiwezi ikasubiri miezi 6 mwenye mifugo kutokeza. Na baada ya kuuza hiyo hela inabidi kubaki tena kwa miezi 6 kutunzwa mpaka muhusika ajitokeze. Isipojitokeza basi ndio inapelekwa kwenye mpango mwingine. Sasa wao walichofanya ni kuchukua haraka haraka, wakaenda wakapiga mnada, oda ya mahakama imetoka, ndio kinachoendelea. Kwa hiyo nchi hii kuna trend fulani ambayo inawakatisha tamaa wananchi wa kawaida kudhani kwenda mahakamani kwa kesi ambazo zinahusisha serikali ni kupoteza muda, na wanaamini sasa kwamba mahakama haina msaada wowote kwa wananchi. Hiyo ni kitu hatari sana, ni shambulio dhidi ya utawala wa sheria, ni shambulio dhidi ya demokrasia, ni shambulio kabisa dhidi ya utawala hii tunasema kwamba uhuru wa mahakama. Kwa maana nyingine ni kwamba kama kweli kuna kwamba itaonekana kwamba kuna namna yoyote mahakama imeshiriki kwenye hujuma dhidi ya watu, nadhani disciplinary action zinahitajika kuchukuliwa dhidi ya baadhi ya maafisa wa mahakama. Huyo dalali ambaye ameteuliwa kushughulikia hiyo kitu, nadhani inabidi kwa yeye binafsi atapike ili iwe funzo kwa madalali wengine wenye mawazo kama ya kwake. Na hao watu wa TANAPA inabidi washughulikiwe kwa majina yao Binafsi. Na kwa upande mwingine, kwa hiyo hiyo ndio trend kwamba mbali na kwamba watu wameshinda kesi kwenye mahakama za Arusha kuhusiana na ardhi ya Loliondo, operesheni bado zinaendelea. Na mbali kwamba wameshinda kesi kwenye mahakama kuu ya Tanzania Musoma kuhusu kuweka stop order ya kusimamisha mifugo kuuzwa, wameuzwa. Na sio mara moja tu nimeona kitu kama hicho. Nilimewahi kuelezea hapa hapa kwenye space kwamba kuna mifugo mahakama ya wilaya ya Liwale imesema mifugo warudishwe kwa wamiliki, lakini DC alisema mifugo hawataachiwa mpaka wahusika walipe fine, na walifanya hivyo. Na siku nyingine ikatoa, rais akajitokeza kwamba analaumu kwamba jaji aliyetoa hukumu ambayo ina favor wafugaji. Haya matatizo yanaendelea. Mfano mwingine tunapozungumza ili tuonyeshe seriousness ya shambulio dhidi ya utawala wa sheria, kuna kesi nyingine ile ya kuondoa wananchi wa Hai, vijiji karibia 7 vinazozunguka uwanja wa ndege wa Kia. Baada ya ile mkuu wa mkoa Nordin Babu kutoa kwamba wananchi wale inabidi waondolewe kupisha upanuzi wa uwanja wa ndege, ambayo baadaye tumekuja kuona kwamba wamepewa watu wa Oman, na kuna tetezi kwamba pia mbali na kupanua uwanja lakini pia watajenga mahoteli. Walifungua kesi mahakamani, na wakati wa kufungua waliweka pia, waliomba zuio na mahakama imetoa zuio, lakini DC wa Hai wiki iliyopita alikwenda kuwaambia watu wahame, walipwe fidia, waondoke kwenye maeneo yale bila kujali kwamba kuna zuio la mahakama. Sio hilo tu, ukijaribu kuangalia Mbarali, nimeona kuna GN iliyosainiwa, GN namba 754 ya 2023 ilisainiwa tarehe 20 mwezi wa 10 2023 kule Mbarali, upanuzi na kurekebisha mipaka ya hifadhi ya Ruaha. Na kule tunafahamu kwamba kuna changamoto kweli kweli. Imesainiwa na Rais Samia wakati kuna zuio la mahakama lililofunguliwa na wananchi 852 na mahakama imeweka zuio kwamba isifanyike chochote mpaka uamuzi ukamilike. Ambalo nadhani tunakumbuka kwamba kipindi fulani kulikuwa na ile tishio la kuwaondoa watu katika vijiji vitano vya Luhanga, Maduntas, Msanka, Iyela na Kilomba na vijiji vingine karibia vitongoji 47 na katika vijiji vingine tofauti 14, ambayo jumla ya watu 21,252 wangetakiwa kuhamishwa kwenye maeneo yale. Sasa ni shambulio kweli kweli dhidi ya utawala wa sheria. Sio kwamba tu ni uporaji wa ardhi pase, lakini hata kidogo tu baadhi ya tumaini ambayo tunapata mahakamani haziheshimiwi hata kidogo. Kwa hiyo nadhani tunapaswa sana kupiga kelele, lakini sio hilo tu. Kuna haya hizi CSOs ambazo huwa wanasema ni watetezi wa haki za binadamu na wamejisajili kwa ajili ya kutetea haki za watu na utawala wa sheria. Ni muda mwafaka sasa kulaani na kutoa statements za kulaani changamoto hizi ambazo zinatokea, au wakae kimya milele.